Hongera mama. Mkono huo. Ndani ya ndoa. Ndoa yako ya kwanza tuna imani. Eh? Si ndio?
No comments.
No comments.
Yeah.
Sawa, vipi unamwambia neno gani mume wako?
Nampenda sana.
Siku yako ulisubiri kwa hamu.
Yeah.
Tunatamani kusikia lolote kwa sababu ni siku yako muhimu leo, siku ya furaha.
Mi sina cha kuongea zaidi tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu ndoa ni jambo la heri. Kila mtu anatamani kuolewa, kila mtu anatamani kuoa. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu ikadumu, afanye wepesi basi.
Okay. Inawashangaza watu kuona mmekuwa tu kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, hata miezi mitatu sijui kama mmemaliza, ila tayari mmeingia kwenye ndoa. Vitu gani vimekuaminisha kwamba tayari huyu anafaa kuwa mume?
Unaweza ukawa na mtu kwa muda mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi pia.
Okay. Kazi yake hujaiona kama inaweza kuja kuwa changamoto labda huko katikati?
Sidhani.
Okay. Sawa, Dulla Makabila, wewe una maneno gani kwa mke wako?
Sogea kwa kwanza.
Asante.
Kwa huko mbele.
Heshima ya mume.
Mimi sina maneno mengi kiukweli. Sina maneno mengi ila nimeonyesha tu upendo wangu kwa vitendo. Huyu ni mwanamke wa ndoto zangu, yani ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kuwa naye. Hata mwenyewe nilipokuwa naye nilimwambia, nikamuonesha baadhi ya evidence, akaona da kweli. Kwa hiyo nimetimiza kile ambacho nilikuwa nimekipanga kwa muda mrefu hivyo.
Okay. Swali lile nilomuuliza yeye, imekuwa muda mfupi na ndio inawashangaza watu, miezi mitatu tu ndoa. Vitu gani vimekuaminisha na wewe?
Unajua Zailisa au Zainab ni mwanamke ambaye kwa mtu ambaye asiyemjua akimtazama hivi mtandaoni anaweza akawa na picha yake kichwani, unaelewa? Lakini kilichofanya ni muoe kwa sababu yeye sio mwanamke wa kwanza mimi kuwa naye, lakini kilichofanya mpaka mimi nikamuoa, kuna zile sifa ambazo mimi nilikuwa nazitaka mwanamke nimkute nazo ndio niweze kumuoa. Ni kitu kimoja tu yani ambacho kimefanya huyu mwanamke nimuoe. Yani amekubali kuwa mke. Yani hakuwa mwanamke ambaye alitaka tu kuwa na mume, ila alijipanga kuwa mke. Hiyo ndo sababu, yani ni mwanamke ambaye amekubali nafasi yake ile kwamba mimi ni mwanamke. Hivyo tu.
Pia Dulla, kitu kingine cha special ambacho pia umekiangalia sana kwa Zai na ikawa haraka haraka sana kiasi hiki,
Yani kuna heshima ambayo mimi nilikuwa nahitaji niipate kutoka kwa mwanamke wangu wa ndoa. Si umeelewa? Kwa hiyo ile heshima nimeipata kwa Zailisa hata bado sijamuoa. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu yoyote ya kutokumuoa. Yeah.
Sawa, Dulla, kuna maswali mengi baada ya wewe kutangaza kwamba unafunga ndoa siku ya leo. Watanzania wakatamani kusikia hii ni ndoa ya ngapi ambayo Dulla Makabila unafunga?
Hii ni ndoa ya pili. Hii ndoa ya pili, ndoa ya kwanza ilishavunjika, kwa hiyo hii ni ndoa ya pili.
na ndio itakuwa ya mwisho kabisa, si ndio?
Sio itakuwa ishakuwa ya mwisho. Yeah.
Sawa, umejiandaa kukabiliana na zile changamoto ambazo ulikutana nazo kwenye ndoa yako ya kwanza ambayo ikapelekea kuvunjika?
Changamoto unajua changamoto zinakuwa zipo na nini, lakini kwa mimi nikimtazama Zailisa, unajua ukishakosea mara ya kwanza, mara ya pili inaweza kachukua muda sana kufanya maamuzi. Na hata watu watashangaa kwamba mbona juzi tu afu imekuwa tena naoa tena. Lakini mimi kwamba ni tu kweli. Yani ilibidi aolewe Zailisa kabla mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuoa. Yeah.
Okay. Sawa.
Sawa, labda pengine watu unawajibu nini watu ambao pia mara nyingi Dulla Makabila wanamuombea mabaya tu, kama ulivyosikia sasa hivi unaoa, wenyewe wanadai Dulla Makabila hata dumu kwenye ndoa. Unahisi pia kwa nini watu wanakuwa wanakutabiria mabaya? Unahisi una maadui wengi labda?
Kwanza sijawahi mazuri hajawahi kunipa faida. Mimi wanaoniombeaga mabaya ndio huwa wananipa hasira, nafanya maamuzi, napiga hatua. Hata kwenye mziki kuna watu wananiambia mabaya, lakini mwisho wa siku mnaona tuna maisha yanabadilika, tunanunua magari, tunapata matuzo. Kwa hiyo wabaya wangu ndo watu special, mimi nawaheshimu sana kuliko wananiambia mazuri. Ukiniambia mazuri maana yake unanifanya ni relax. Lakini ukiniambia mabaya unanifanya yani ni kuprove wrong kwamba blaza wewe unataka iwe hivi hivi hivyo inakuwa hivi. Kwa hata mimi kumuoa Zailisa imekuwa habari ya kushangaza sana kwamba mbona imekuwa ghafla na nini. Lakini mimi naona nimechelewa sana kwa sababu Zailisa ni mwanamke ambaye kwa mtu unayejua kabisa mke kabisa wife material, unaona kabisa Ilibidi ile siku alonikubalia tu, kesho yake nimuoe.
Okay, sawa. Mimi Dulla nakuuliza hili la mwisho. Leo kuna msiba umetokea wa mwanasiasa mkongwe, lakini pia alikuwa ni waziri wa mambo ya nje Membe. Kwa hiyo tunajua umefanya kazi kwenye na serikali na mambo ya kisiasa. Tukumbushe moment yote na Membe, enzi za uhai wake, kuna tukio lolote au shughuli yoyote uliwahi kwenda kuperform akawepo, ama kuna namna yoyote mliwahi kufahamiana ama hata kumuona au kushiriki kwenye kazi zake?
Sikuwahi kuwa na ukaribu naye, lakini ni kiongozi ambaye alikuwa anatusupport sana vijana, sawa, anatusupport wasanii pia kadhalika, na alikuwa mtumishi mzuri kwenye engo yake. Kikubwa tu nimwombee Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hivyo.
Okay. Sawa, tukutakie kila la heri mzee wangu.
Ah, amechoka jamani, amechoka. Inatosha.